Sifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Tafakari na Watakatifu. Katika kipindi cha Tafakari na Watakatifu kwa siku ya leo, tutaona tafakari ya watakatifu juu ya Ekaristi Takatifu. Watakatifu wengi wametupa tafakari nzuri kuhusu Ekaristi Takatifu au Yesu wa Ekaristi, lakini kwa uchache leo tutaangalia watakatifu sita ambao kwa siku ya leo tutakuwa nao katika siku ya tafakari na watakatifu. Baadaye tutamalizia na maandiko matakatifu. Kwa ufupi, Ekaristi Takatifu ni kiini cha chemchemu ya neema ambayo tunaipata kwa Yesu mwenyewe katika Ekaristi Takatifu. Tutaanza na mtakatifu au mwenye heri Carlo Acutis. Huyu Carlo Acutis alikuwa kijana mdogo sana ambaye ametangazwa kuwa mwenye heri. Yeye anazungumza nini au anatafakari nini kuhusu Ekaristi? Carlo Acutis anazungumza, anasema kwamba kadri tunavyompokea Ekaristi au tunavyompokea Yesu Ekaristi, ndivyo kadri tunafanana na kuwa na Kristo. Narudia, kadri tunavyopokea Ekaristi Takatifu ndivyo kadri tunavyofanana na kuwa kama Kristo. Maanake nini? Maanake tunavyopokea Ekaristi mara nyingi zaidi tunakamilishwa, tunakuwa wakamilifu, kwa sababu Yesu Kristo ndio ukamilifu wetu, ndio ukamilifu wa utakatifu, ndio ukamilifu wa kila kitu. Kwa sababu yeye ni uzima. Yeye anasema mimi ndimi njia, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hiyo unaona kwamba tunaposhiriki Ekaristi Takatifu tunafanana na Kristo, lakini sio kufanana na Kristo, lakini tunakuwa kama Kristo. Tunamwangalia mtakatifu mwingine ambaye ni Mtakatifu John Maria Vianney. Mtakatifu John Maria Vianney ametafakari vizuri kuhusu Ekaristi. Kwanza anasema kwamba Ekaristi ni kionjo cha mbingu. Kwa nini? Kwa sababu anasema Yesu anatuambia yeye ndiye uzima, ukweli na uzima. Na vile vile katika Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 35 Yesu anasema mimi ndimi chakula chenye uzima. Kwa hiyo Mtakatifu John Maria Vianney anaposema kwamba Ekaristi ni kionjo cha mbingu, ana maana nzuri na yuko sahihi kabisa, kwa maana ya kusema kwamba tunapokula au kushiriki Ekaristi Takatifu tunaanza kuonja mbingu tukiwa duniani. Lakini vile vile Mtakatifu Maria John Vianney anasema tena kuhusu Ekaristi, anasema kazi zote za duniani njema ukizilinganisha, ukizikombaini, ukizikusanya hazifiki thamani ya Yesu wa Ekaristi. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ya Yesu Ekaristi ni sadaka ya Mungu kwa Mungu, kwa sababu Yesu Ekaristi ni nafsi ya pili ya Mungu. Lakini amekwenda mbali zaidi, anasema kwamba hata wale wanaofia dini, mashahidi wa dini, wale watakatifu wanaofia dini, anasema kifo dini, unapomfia Kristo kwa ajili ya dini kama mashahidi, ni kwamba ile ni sadaka ya mwanadamu kwa Mungu, lakini Ekaristi ni sadaka ya Mungu kwa Mungu, kwa maana Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu. Tunaangalia mtakatifu wa tatu mwingine ambaye tutamwangalia katika tafakari ya Ekaristi leo ni Mtakatifu Ambrosi wa Milani. Kumbuka Mtakatifu Ambrosi ndiye aliyembatiza Mtakatifu Agustino, alikuwa ni mwalimu wa Mtakatifu Agustino wa Hippo. Anasemaje kuhusu Ekaristi? Mtakatifu Ambrosi anasema kama Yesu Kristo ni neno wa Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu chochote from nothing, yani anaweza kufanya kitu bila kuwa na kitu, kwa nini ashindwe kugeuza mkate kuwa mwili wa Yesu na kugeuza divai kuwa mwili wa Yesu? Maana yake nini? Maana yake anazungumza kwamba kuna watu wengine hawaamini kama padri ana uwezo wa kugeuza mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu, kwa sababu padri amepewa uwezo na Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe anasema kwamba tunaona katika maandiko kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo tusiwe na mashaka tunapokwenda kumpokea, tunampokea Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe wa Ekaristi, ndivyo anavyosema Mtakatifu Ambrose wa Milani. Mwangalia Mtakatifu Agustino, mwalimu wa kanisa. Yeye anasema kwamba Yesu mwenyewe alibeba mwili wake kwenye mikono yake mwenyewe. Wakati Yesu anabadilisha mkate kuwa divai huwa anabariki, Mtakatifu Agustino anasema alimbeba Yesu mwenyewe. Kwa nini Mtakatifu Agustino anasema hivi? Kwa sababu kuna controversy nyingi, watu wengi wanasemaje kama Yesu yeye mwenyewe aligeuza mkate kuwa mwili wake au divai, aliwezaje kujibeba? Mtakatifu Agustino anasema yeye ni Mungu. Kwa hiyo kwa sababu yeye Yesu ni Mungu, alikuwa ana uwezo wa kujibeba mwenyewe katika mikono yake mitakatifu. Na kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana, anatuambia Mtakatifu Agustino. Anasema kwamba Yesu alibeba mwili wake mwenyewe kwenye mikono yake Mwenyewe, kwa sababu alikuwa ni Mungu kweli na mtu kweli. Ndivyo anavyotuambia Mtakatifu Agustino wa Hippo. Mtakatifu Padre Pio anasemaje kuhusu Ekaristi? Mtakatifu Padre Pio anasema ni kanisa Katoliki tu ndilo lenye kumbeba Yesu Ekaristi na kumla na kumpokea, kwa sababu mandate ya kumbariki mkate kuwa divai, mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu ni urithi ambao mapadri wameupata kutoka katika mitume 12 na Yesu. Kwa hiyo hiyo inaendelea kwa sababu ni mandate ambayo Kristo aliwapa mitume wake, kwa hiyo inaendelea chini kwa mitume. Na anasema ni Wakatoliki ambao wanaendelea na utamaduni huo. Hakuna kanisa lolote duniani ambalo lina Yesu Ekaristi zaidi ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo wewe Mkatoliki lazima umshukuru Mungu, uwe na furaha kwamba Yesu Ekaristi unaweza kumpata, na sio kumpata tu, unaweza kumpokea katika moyo wako. Kwa hiyo ni jambo la kuheshimu na kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo, kwa zawadi takatifu ambayo Mungu mwenyewe ametupatia. Lakini kuna Mtakatifu Maximilian Kolbe. Mtakatifu Maximilian Kolbe anasemaje kuhusu Yesu Ekaristi? Mtakatifu Maximilian Kolbe anasema kwamba malaika wanatamani kama wangekuwa na mwili kama binadamu, basi wangeweza kumpokea Yesu Ekaristi na kumgusa kama ambavyo sisi tunampokea katika ulimi wetu, tunampokea katika mikono yetu, lakini vilevile padri anampokea, anamweka katika tabernakulo, anamtoa katika tabernakulo, anamweka katika altare. Kwa hiyo ni vitu ambavyo malaika wanavitamani kwamba na wenyewe wangekuwa navyo. Lakini twende katika maandiko matakatifu yanazungumzaje kuhusu Yesu Ekaristi? Maandiko matakatifu yanazungumza mambo mengi kuhusu Yesu wa Ekaristi. Kwa mfano, tutaangalia maandiko machache ambayo yamemzungumzia Yesu Ekaristi. Tukiangalia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17, Paulo anasemaje kuhusu Yesu Ekaristi? Anasema, kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Mwisho wa kunukuu. Maanake Paulo anazungumzia ushiriki wa Ekaristi, kwamba tunaposhiriki Ekaristi tunakuwa mwili mmoja, kwa sababu Ekaristi ni mwili, ni kanisa, ni Kristu, ni mwili, kwamba mwili wa Kristu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristu. Kwa hiyo sote tunashiriki mwili huo mmoja, ambapo sote tunakuwa sehemu ya kanisa, ambapo mkuu wa kanisa au kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Tukisoma tena katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 27, Paulo anatuambia, basi kila aulaye mkate huu au kikinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Mwisho wa kunukuu. Narudia, basi kila ambaye aulaye mkate huu au kinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Maana yake nini? Maana yake Paulo anatuambia kwamba kabla ya kwenda kushiriki Ekaristi Takatifu ni vizuri tuna utamaduni wa kuungama. Usiende kupokea kabla hujaungama, kwa sababu ukienda kupokea kabla hujaungama unapokea hukumu, unakufuru, unamdharau Yesu Ekaristi. Kwa hiyo ni angalizo muhimu sana kwamba mara zote tunapotaka kushiriki ibada ya misa tujiangalie nafsi zetu, na kama tuna dhambi zozote katika nafsi zetu, hasa dhambi za mauti, tukaungame ili tumpokee Yesu katika hali ya usafi na utakatifu. Hilo ni jambo la muhimu sana sana sana. Tukiangalia katika Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 54, Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa Ekaristi, umuhimu wa Yesu Ekaristi, kwamba tunaposhiriki mwili wa Ekaristi tunajiwekea hazina ya kupata uzima wa milele, kwa sababu ni Yesu mwenyewe ametamka kwamba tunapokula mwili wake na kunywa damu yake, basi tuna uzima wa milele. Kwa ufupi, Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kwamba ukila Ekaristi vile vile umekunywa na damu yake, ina maana umepata vyote viwili. Watu wengi wanauliza mbona anakunywa divai padri peke yake? Hapana, padri anakuwa ana symbolize vyote viwili, anawakilisha vyote viwili, lakini kumbuka unapokula Ekaristi na vile vile na damu yake iko pale, kwa sababu ni mwili ambao uko kamilifu. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema Ekaristi ni Yesu kweli, mwili wake, damu yake, roho yake na umungu wake. Kwa hiyo yuko katika ukamilifu wote. Tukisoma katika Injili ya Luka sura 22 mstari wa 19 hadi 20, Yesu anatuambia akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe hicho vivyo vivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu itayomwagika kwa ajili yenu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba ni maagizo ambayo ametupa Yesu na alifanya yeye mwenyewe, na akasema tufanye hivi kwa ukumbusho wake, ambapo ni mapadri wote na maaskofu ndivyo wenye mamlaka ambayo wamepewa na Kristo kupitia mitume wale 12. Tukisoma katika Injili, sorry, tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 11 mstari wa 26, anasema, maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaposhiriki ibada ya misa takatifu ni kwamba tunatakiwa kumtangaza Kristo. Tunamtangaza Kristo kwa kula mwili na kunywa damu yake. Lakini hata baada ya misa padri anasema nendeni na amani, au nendeni mkamtangaze Kristo. Kwa sababu tunapokwenda katika ibada ya misa tunapata neno lake ambalo tunatakiwa tushie na wengine, lakini tufanye katika matendo mema. Kwa hiyo unaona kwamba kadri tunapokwenda tunaposhiriki ibada ya misa takatifu, vile vile tunamtangaza Kristo mpaka ajapo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni kushukuru kwa tafakari ya leo ambayo tumeona kuhusu Ekaristi kutokana na watakatifu mbalimbali. Kwa siku ya leo tumeweza kuona watakatifu sita, ambao siku ya leo tuko na watakatifu sita ambao wametusaidia katika tafakari ya Yesu Ekaristi. Tuko na Mtakatifu Carlo Acutis, mtakatifu kijana kabisa, tulikuwa na Mtakatifu John Maria Vianney, tulikuwa na Mtakatifu Ambrosi, tulikuwa na Mtakatifu Agustino, tulikuwa na Mtakatifu Padre Pio, tulikuwa na Mtakatifu Maximilian Kolbe. Ni kutakia siku njema ya kumpenda na kumtafakari Yesu Ekaristi, na jitahidi walau katika mara moja kwa wiki kumpokea Yesu Ekaristi kwa heshima zote ukiwa umeungama, lakini jitahidi vile vile ukipata muda nenda katika kanisani kwa mwabudu Yesu Ekaristi ambaye yuko pale akikusubiri wewe. Tumsifu Yesu Kristo, nikutakia siku njema. Vivo Christus.